Anasema Al-Sheikh Abdurrahman bin Hassan Al-Sheikh wakati anasherehesha kitabu Tauhid katika Fathul Majid akayaelezea maneno hayo, qad ahsana man intaha ila ma sami'a man akhadha bima balaghahu min al-ilmi. Maana yake anasema aliyechukua kwa kile ambacho kimemfikia yeye katika ilmu, wa amila bihi, na akakifanyia kazi, faqad ahsana, amefanya vizuri mno. Bikhilafi man ya'mal, kinyume na mtu ambaye anafanya amal bijahli, kwa ujinga, au la ya'malu bima ya'lam, au kinyume kabisa na mtu ambaye anafanya amal kinyume na vile alivyosoma. Wako wengine wanasoma ilmu ya kisheria ya sawa sawa, lakini hawaifanyii kazi. Hawa wapo pia. Huyu hakukomea katika kile alichokisikia, kapata bahati, kasoma, kasomeshwa, lakini hafanyii kazi alichokisikia. Huyu sio katika yule aliyozungumzwa na Said bin Jubair, qad ahsana man intaha ila ma sami'a. Huyu kasikia lakini hakukomea katika yale aliyoyasikia. Kwa hiyo mwenye bahati ni yule ambaye anapata ilmu na anakomea, yani anafanyia kazi kile ambacho anakipokea katika ilmu, kinyume na mtu ambaye anafanya kazi tu, anasali tu, anafunga tu, anahiji tu muda ukifika, lakini hakukomea katika aliyoyasikia, bimaana hakuchukua ilmu katika yale. Huyu ana hasara kubwa mno. Ndugu zangu, haya maneno yanatufundisha al-amalu bil ilmi. Amal ni kwa ilmu, sio kujifanyia tu, sio kwa kuangalia watu tu, sio kwa kuuliza tu kwamba nataka kusali hapa, ukirukuu inakuwaje, au unasema tu subhana rabbiyal azim. Na ukisujudu ukirukuu pale unasema, ukiitidali pale unasema tu samia Allahu liman hamida. Na ukisujudu pale unasema tu subhana rabbiyal a'la. Huyo bado anafanya kwa kuambiwa, sio kwa kusoma. Bado lam yantahi ila ma sami'a, hajakomea katika kilichokisikia. Lazima akae kitako, asome, apewe kitu na dalili. Akifanya jambo analifanya kwa hujja na kwa dalili, kama ambavyo Said bin Jubair amemuuliza Husayn bin Abdurrahman na akaproof kwamba ninachokifanya nimekipata kwa hujja kutoka kwa Buraida. Ametuhadithia sisi Ash-Sha'bi. Pana mafunzo makubwa mno ndugu zangu Waislamu. Al-amalu bil ilmi, amal ni kwa ilmu. Ndiyo maana ya maneno haya, qad ahsana man intaha ila ma sami'a, kama ambavyo ameeleza aliyesherehesha kitabu Tauhid kwamba man akhadha bima balaghahu min alilmi wa amila bihi qad ahsana. Ndugu zangu Waislamu, ujumbe huu qad ahsana man amila bima yantahi bima yasma' au bima sami'a, qad ahsana man intaha ila ma sami'a, ujumbe huu ni ujumbe muhimu sana katika jamii tunayoishi nayo. Lao umma ungelikuwa unaishi hivi, tungelikuwa tunaishi katika Uislamu mzuri sana, tungeliepuka mengi yasiyokuwemo, tusingelipoteza muda katika mambo yasiyofaa. Asingelipoteza mtu muda kwa kuabudu, halafu ikifika yaumul qiyama akaja akajikuta kwamba kumbe alichokifanya sicho.
Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Hii kuna hatari kubwa, hali hii kuja kukumbana nayo watu wengi. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, sema Muhammad, waambie watu, je, nikupeni habari nyinyi watu kuhusiana na wale watu ambao wanakula hasara katika amal, katika matendo yao. Nikwambieni ni nani atakayekula hasara kubwa katika amali alizofanya? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, hao ni watu ambao zimepotea juhudi zao katika uhai wa dunia. Wamesali sana, wakafunga sana, wakenda hija, wakafanya amali mbalimbali za kheri, lakini wamezibahatisha tu, wakafanya na mengine mbalimbali wakidhani kwamba ni ibada, kumbe si ibada. Haya kudhibiti. Tizama jambo hili tu, mtu katafunwa na mdudu akasema nimefanya ruqya, anaulizwa kitu gani kilichokupelekea ukafanya hivyo, una dalili gani? Sikwambii mambo mengi ambayo umma wetu unayafanya hayana hoja, hayana dalili kabisa katika dini. Mtihani mkubwa. Tuna kazi kubwa ya kusoma na tuna kazi kubwa ya kuelimisha umma. Kazi kubwa ya kusoma na kazi kubwa ya kuelimisha umma. Umma umetawanyika. Anasema Al-Sheikh Al-Allama Salih bin Fawzan bin Abdullah Al-Fawzan, wakati katika mukaddima wa kitabu chake Al-Mulakhas Al-Fiqhi, akasema wa min thamma iftaraqa an-nas binisbati lil'ilmi wal-'amali thalathu firaq. Anasema umegawanyika umma kwa mnasaba wa ilmu na kufanya amali, kwa mnasaba wa ilmu na kutenda amali. Umma umegawanyika thalatha firaqi, makundi matatu. Hii ndio hali halisi au ndio picha ya umma mzima ulivyo katika fildi ya ilmu na kutenda matendo mema. Umma umegawanyika katika makundi matatu. Anasema alfariqu alawwal, kundi la mwanzo katika umma, alladhina jama'u baina alilmi an-nafi'i wal-'amali as-salih. Katika umma wanapatikana watu ambao wamekusanya baina alilmi an-nafi'i, kati ya ilmu yenye manfaa, yani ilmu ya kisheria, ilmu ya dini ambayo wengi hatujaipa hadhi yake. Hata watoto wetu pia hatuwaoneshi thamani ya ilmu hii, ilmu nafi', ilmu shar'i, ilmu ya kisheria, ilmu ya dini. Ni kinyume kabisa tunavyowafahamisha umuhimu wa ilmu ya kidunia na namna tunavyotia himma kwao wasome. Cha kuuza tutauza, kama shamba mtu atauza, ana boma lake mtu kisha piga foundation labda atauza, kwa sababu mwanawe ishafikia pahala anataka kwenda university na kunatakiwa kulipa na yeye hana pesa, atauza chochote katika rasul mali zake, alimuradi mwanawe afike pale asome amalize. Akimaliza awe profesa, akimaliza awe daktari, akimaliza awe mkurugenzi pahala, akimaliza awe na nafasi fulani. Ni wachache mno wenye dhamira kama hii ya kuuza cha kuuza, alimuradi mwanangu atoke awe sheikh, awe doktor katika dini. Wachache mno kama wapo. Ilmu hii haijapewa kipaumbele.
Na matokeo yake wengi katika dini hii ya Kiislamu wanaofanya matendo kwa kubahatisha, hawafanyi matendo kwa mujibu wa ilmu. Ni wachache mno waliokaa kitako wakasoma hija wakaielewa vizuri ndo wakaenda hija. Wengi huingia katika semina tu, kipindi karibu watakwenda hija, hapati mafunzo ya kutosha, haelewi hija ni nini, anafahamishwa tu ile namna. Ukifika pale, kwanza kabisa tutafanya tawafu al-qudum, tutazunguka pale raundi 7, tukitoka pale tutakwenda sa'i, tukitoka pale tutakwenda kufanya hivi hivi hivi, kama mtalii ambaye kapewa ramani, utafanya hivi, utapinda hapa, utakata kona hapa, utafika unakokwenda, utafanya ibada ya hija. Matokeo yake anarudi hapa yeye alhajj, lakini hakuelewa hasa hija ni kitu gani. Na hivi hivi hali ndivyo ilivyo katika sala. Wengi ya wanaosali wanasali tu kwa kuwa wamefahamishwa tu kwamba kaa kitako, ukisujudu unasema hivi. Wakati mwingine hata ile suratul Fatiha anaandikiwa kwa maandishi ya Kiswahili, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, anachukua vile kwa maandishi ya Kiswahili ndio vile ile subhana anaandikwa subhana rabbiyal a'la, ndivyo wanavyosema akisujudu yeye subhana rabbiyal a'la. Usikii kitu subhana kwa sababu kaandikiwa kwa maandishi ya Kiswahili. Hali za watu wengi ziko hivi katika ibadati nyingi ambazo tunazifanya. Ni wachache mno wanaopiga magoti wakakaa humu madarasani wakasomeshwa wakaelimika. Ni wachache mno katika wazee wenye azma na himma ya kusomesha mwanangu mpaka atoke awe shekhe, awe alim. Wengi tuna azma kwamba akitoka mwanawe awe daktari, awe mkurugenzi, awe mratibu, awe profesa, awe. Kwa hii tuko tayari kuuza chochote cha kuuza, alimradi mtoto wetu amalize chuo, baadaye apate kazi. Tunaokosesha ilmu ya msingi ambayo kuchukua ilmu hiyo ndo anakuwa mtu qad ahsana man intaha ila ma sami'a, amefanya vizuri sana kwa sababu amekomea katika yale ambayo ameyasikia, yani yalothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni mwalimu. Kwa hiyo anazungumza Sheikh Saleh Fauzan hafidhahullahu ta'ala wa ra'ahu, anasema umma una sura tatu, umegawanyika makundi matatu katika mnasaba wa matendo mema na ilmu. Umma uko katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, kundi la kwanza katika umma ni kundi la watu ambao jama'u baina al-ilmi nafi'i, wamekusanya, wamesoma baina ya ilmu yenye manfaa, ilmu ya dini ya kisheria, ilmu ya kidini ya Kiislamu, wakaisoma vizuri, wakakusanya baina ya ilmu hiyo wal amali salihi, na amali njema. Kwa hiyo amali yake imekuwa controlled na ilmu alionayo. Qad ahsana man intaha ila ma sami'a, kwa sababu ilmu yake ndiyo inayoongoza amali yake. Huyu qad ahsana man intaha ila ma sami'a. Anasema Sheikh Saleh, watu hao waliokusanya baina ya ilmu yenye manfaa, ilmu ya dini na matendo mema, wa haulai qad hadahumullahu sirata almun'ami alayhim min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Hawa watu hawa ambao ni wachache mno waliokusanya baina ya ilmu yenye manfaa na matendo mema, amali zao zinaongozwa na ilmu, ni wachache mno. Hawa anasema haulai, hawa qad hadahumullahu, ni watu ambao Allah amewaongoza sirata almun'ami alaihim, Allah amewaongoza ile njia ya wenye kuneemeshwa juu yao, minan nabiyina, katika manabii. Hizo ndo hali za manabii. Manabii walifanya amali zao kwa mujibu wa ilmu walioipokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiddiqina, wameneemeshwa watu hao wenye kuchukua ilmu wakakomea katika yale walioyasikia. Wameneemeshwa hao, wamepitishwa katika ile njia ya masiddiqin, washuhadai na mashahidi, wasalihin na watu wema, wa hasuna ulaika rafiqa, na urafiki mzuri ulioje kwa hao. Kwa hiyo chukua ilmu yenye manufaa, soma katika namna ya kusoma inavyotakikana kusoma, uingie katika grupu hili. Hawa ndio watu wenye salama, hao ndio watu wenye salama katika ilmu zao. Kisha akasema Sheikh Saleh katika mukaddima wa kitabu hicho, walfariqu thani, kundi la pili katika picha ya umma ilivyo, umma mzima ulivyo. Ukitoa kundi hilo, kundi la pili anasema alladhina ta'allamu al-ilma an-nafi'a, kundi la watu ambao wamesoma ilmu yenye manufaa, walam ya'malu bih, wala hawakuifanyia kazi. Wako wengi wamekwenda wakasoma wakatakharaji vizuri, malengo yao yakawa ni kupata certificate, afanyie kazi tu katika mambo ya kidunia, matokeo yake ilmu yake haifanyii kazi vile inavyotakikana. Hawa pia wapo. Hii ni hali katika umma iliyopo. Anasema Sheikh Saleh, wa haulai humul maghdubu alaihim, hawa ndio wale ambao wenye kughadhibikiwa, minal yahudi, ni katika mayahudi hao, si mayahudi tu, wa man naha nahwahum, na yoyote mwingine ambaye amekwenda katika mchongo wa hao, katika njia hiyo, amekuwa mfano wa hao, kasoma ilmu yenye manufaa lakini haifanyi kazi, huyu anaingia pia hapa. Walfariqu thalith, kundi la tatu, wanasema Sheikh Saleh hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ahu, alladhina ya'maluna bila ilmin. Hali ya umma ilivyo ni kundi la watu ambao wanafanya amali pasi na elimu, pasi na kujifunza, pasi na kusoma. Wa haulai ahlu dhalali, na hawa ni wapotevu. Minan nasara, katika manasara, si manasara tu, wa man naha nahwahum, na yoyote mwingine ambaye amekwenda katika njia yao hiyo, amekuwa kama wao. Yeye anaingia msikitini, anainama akinyanyuka tu. Yeye ikifika Ramadhani anajua kuwa chakula na kunywa tu. Yeye akipata pesa anajua kwenda hija tu. Anafanya amal pasi na ilmu. Na hivi ndivyo walivyo manasara katika ibadati zao. Kwa hiyo akitokezea na mwingine yoyote ikawa huu ndio mwenendo wake, yuko katika hatari kubwa. Anasema Sheikh Saleh, makundi matatu haya yashmalu hadhihi alfiraqa althalatha qawluhu ta'ala fi surati al-Fatiha. Kauli ya Allah inayakusanya makundi matatu yote haya katika suratul Fatiha, sura ambayo utaisoma kila wakati katika sala. Imeyakusanya makundi yote haya, kundi la wale wenye ilmu yenye manufaa wakaifanyia kazi, na kundi la watu wenye ilmu yenye manufaa wasioifanyia kazi, na kundi la watu wanaofanya ilmu amal pasi na elimu. Yote haya yamekusanywa katika suratul Fatiha pale Allahu Jalla wa Ala aliposema ihdina sirata almustaqim, tunamuomba tuongoze njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha, ghairi almaghdubi alaihim. Kwa hiyo an'amta alaihim ndio wale, ghairi almaghdubi alaihim wenye kughadhibikiwa ndio wale ambao wamepewa ilmu an-nafi' hawaifanyi kazi, wala dhalina, wala tusiwemo katika wale wapotevu ndio ambao yaamaluna bila ilmi, wanafanya amal pasi na elimu. Hii sura tunaisoma sana katika sala za faradhi Na za sunna, lakini ndani yake kuna ujumbe huo mkubwa. Anasema Sheikh Saleh Fauzan akiwa anamcoach Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, akiwa anayafafanua haya makundi ambayo yamebebwa yakatajwa katika suratul Fatiha, akasema ghairi almaghdubi alaihim wala ad-dallin, almaghdubu alaihim humul ulama alladhina lam ya'malu bi'ilmihim. Hawa ni maulama ambao hawaifanyi kazi au hawakuifanyia kazi ilmu yao. Wadalluna alamiluna bila ilmin, na adalluna ni wale wenye kufanya amal pasi na ilmu. Alawwal sifatu alyahudi, ile ya mwanzo ni sifa ya Mayahudi. Wathani, na lile kundi la pili, sifatu nasara, ni sifa ya manasara. Kisha anasema hivi, wa kathirun minan nasi, na wengi sana kati ya watu, idha raa fi tafsir, anaposoma mtu akaona katika tafsiri au katika tarjama, akaona kwamba anna alyahuda maghdubun alayhim, kwamba Mayahudi ndio wenye kughadhibikiwa, wa anna an-nasara dallu, na kwamba manasara wao ndio wenye kupotea. Wengi katika watu katika jamii yetu wakisoma katika tafsiri au katika tarjama, akiona waliolaani walioghadhibikiwa Mayahudi, waliopotea manasara. Kwa hiyo yeye moja kwa moja anajitoa hata kama anazo sifa kama zile. Ndio maana Sheikh kule nyuma akasema yoyote man naha nahwahum, yoyote atakayekwenda katika mwendo huo waliokwenda wao, atakayekuwa mfano kama wao na yeye yumo, asije akaona tu kwamba hapa panazungumzwa Mayahudi tu au hapa panazungumza Manasara tu, na yeye ikawa anazo hali hizi walizonazo Mayahudi au walizonazo Manasara. Anasema wengi wakisoma katika tafsiri hivyo, dhanna aljahilu, mtu mjinga huwa anadhani anna dhalika makhsusun bihim, kwamba jambo hilo limehusishwa kwa hao tu Mayahudi na Manasara. Wa huwa yaqra'u anna rabbahu faridun alayhi an yad'u bihadha ad-du'a wa yata'awadhu bihadha ad-du'a wa yata'awadhu min tariqi ahli hadhihi sifat. Anaona yeye hayumo, hali ya kuwa Mola wake amefaridhisha, ni mwenye kufaridhisha juu yake dua hii. Haikubaliwi sala ya mtu kama hajaisoma sura hii, ndani yake kuna maombi haya. Anatakiwa mja amefunzwa na Mola wake aombe kwamba yeye asiwemo miongoni mwa hawa maghdubun alaihim, wala asiwemo miongoni mwa hawa adallun. Kwa hiyo anasoma mtu anaona kwamba basi yeye hayumo, anadhani mtu mjinga kwamba aya hiyo ghairi almaghdubi alaihim yawahusu Mayahudi tu na wala dhalin yawahusu manasara tu, basi na kuzingatia kwamba Mola wake ni mwenye kufaridhisha hilo, kwenye kumpa amemfaridhishia dua hii, amuombe ajikinge kutokana na makundi haya, yeye asiwemo. Kwa hiyo akasema fa ya subhanallah, kaifa yuallimuhu Allah wa yakhtaru lahu wa yafridu alayhi an yad'u rabbahu daiman. Vipi Mola wake mtu, vipi Allah amfundishe mja na amchagulie dua na amfaridhishie kwamba amuombe Mola wake siku zote daiman mpaka aingie kaburini, au akiomba maa annahu la hadhara alayhi minhu. Vipi Allah akufaradhishie wewe, omba dua hii kila siku, kila ukiingia katika sala, kila rakaa, huo ukiniomba kwamba usiwemo wewe katika miongoni mwa wale Mayahudi wala Manasara, na uombe kwamba wewe uwemo katika njia ya nani? Wale ambao an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada. Kila wakati wa ukiomba kwamba wewe uwemo katika kundi hili, usiwemo miongoni mwa haya makundi mawili.
Vipi Allah akufaradhishie wewe dua hii, halafu wewe uwe ukiomba, halafu uwe huna hadhari yoyote kwamba wewe usiwemo katika haya makundi mawili? Husomi, huhudhurii halaka za kiilmu, wewe huna harakati zozote za kuikuza ilmu yako ya dini ya kisheria, halafu kukicha unaingia msikitini, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin, halafu wewe hufanyi harakati yoyote, huna haraka yoyote inayokusogeza kwamba wewe ukasogea ukaingia katika hawa ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim. Huna halaka yoyote, husomi, wewe upo tu, upo tu, upo tu, upo tu. Utaingia vipi katika kundi hili? Hili kundi limeneemeshwa kwa sababu linafanya amali kwa ilmu. Kwa hiyo lazima urudi darasani, ukae, usome, upate ilmu. Kisha kwa kumalizia, Sheikh Saleh bin Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala waraahu, mwisho katika maelezo yake karibu na mwisho kule akasema, wala shakka anna al-insana qabla an yaqdima ala ada'i amalin ma, bila shaka yoyote kwamba mwanadamu kabla hajenda kutekeleza amali yoyote ile, la budda an ya'rifa at-tariqata allati yuaddi biha dhalika al-amal ala wajhihi as-sahih. Hapana budi kwanza binadamu lazima kabla hajafanya amali yoyote aijue njia ambayo ataitekeleza amali hiyo katika ile namna yake iliyokuwa sahihi. Lazima aisome hiyo amali, ajue usahihi wake ni upi, ubatili wake ni upi. Ndugu zangu Waislamu, nimeongea sana na muda umekwenda. Wacha leo mimi niishie hapa na nimuombe Allah tabaraka wa taala atupe taufiki ya kuyaendea yaliyo mema, ya kuyaendea yale ambayo anayapenda na kuyaridhia. Allah atupe thabati katika da'wa, Allah atupe thabati katika kuendea ilmu ya kisheria, Allah atupe thabati katika kukomea katika yale ambayo tumeyasikia, yani yaliyothibiti katika dini yetu. Wallahu ta'ala a'lam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.